Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa.
Tulikuja hapa mwezi wa 3, alikuwa na matatizo, alivimba tumbo, alikuwa hapati choo kikubwa wala kidogo.
Na tumbo lilikuwa limevimba na akawa haja ndogo wala kubwa.
Tumbo lilivimba.
Na mliambiwa kwamba tatizo ni nini ambalo limepelekea?
Alienda kwenye CT scan, alipima, aliambiwa ana uvimbe kwenye njia ya haja kubwa. Lakini sasa walivyotafuta ule uvimbe hawakuuona.
Lakini walipopima kwenye vipimo uvimbe ulikuwa unaonekana.
Na kwenye kamera uvimbe unaonekana.
Sawa.
Baada ya hapo tukaendelea kuja huku mpaka ulipofika mwezi wa 7, Jumapili ya uvumba na manemane.
Sawa.
Kuhani alimgusa akiwa pale. Tulivyomguswa tu na mkojo anakojoa mpaka leo.
Anajisaidia haja ndogo vizuri kabisa.
Mpaka leo anakojoa na tumbo limeisha.
Na tumbo limeisha. Kama tunavyomuona. Inua mikono kwa juu, piga tena makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Poza magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni kuna ufufuo. Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Somo letu fupi la leo lina kichwa kinachosema Agano la Roho ya Kuteketeza.
Yes.
Agano la Roho ya Kuteketeza.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Kama tunavyofahamu ya kwamba tuko ndani ya mwezi wa 8, mwezi wa agano.
Amen. Amina.
Nambari 8 ni namba ya agano, ambapo mtoto wa siku 8 Ibrahimu aliamriwa ya kwamba atatahiriwa na agano la Mungu litakuwa juu ya mwili wa mtoto huyo, na baraka za Mungu pia zitakuwa juu yake.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Agano ni nini?
Yes.
Agano ni makubaliano baina ya pande mbili, wanaokubaliana, wanaopatana kwa jambo moja, kwa chini ya viapo au chini ya mkataba maalum, aidha ni mkataba wa damu au mkataba wa maandishi ya aina yoyote ya kisheria, ambayo unapobadilisha ni lazima ulipe fidia.
Amen. Amen. Yes. Amina. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Unapoitika taratibu, manake unakuwa umeshalogwa.
Amina.
Na watu wengi hawafahamu kwamba katika maisha yao kuna vitu vingi vinashindwa kufanyika kwenye maisha yao kwa sababu ya maagano yaliyofanyika kwa siri katika ulimwengu wa roho.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Wale waliofanya kwa mikataba ya damu
Amen.
hawapo tena, walishakufa, lakini yale makubaliano yanaendelea na roho zao zinashuhudia makubaliano hayo.
Amina. Yes. Yapo.
Na unapotaka kukiuka, uwe mtoto, uwe mjukuu au kitukuu au mpaka kizazi cha 4, yale maroho yanainuka yote kukushambulia, kwa sababu tayari kuna mkataba uliopo.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amina. Yes.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Na Mungu afanyi kazi na mtu bila mkataba. Ni lazima akubaliane na wewe akikuita na akueleze alichokutuma kufanya, na mkubaliane kikamilifu kwa agano la damu ya kwamba hautamuasi wala yeye hawezi kukuacha mpaka atakapoyatimiza yote mliyokubaliana katika wito wako au kusudi lako.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Amina.
Sema amina nzuri na Yesu atakubariki.
Amen.
Leo tunazungumzia agano la roho ya kuteketeza.
Amina.
Katika maandiko matakatifu siku za usoni tulikuwa tukijifunza aina za malaika.
Amen.
Na kati ya malaika tuliowazungumzia ni malaika wa moto, Kerubieli na Serafieli.
Yes. Amina. Amen.
Kati ya ukoo wa malaika tulimzungumzia Nabii Eliya, ambaye katika Agano Jipya alionekana kama ni Yohana Mbatizaji.
Amen. Amen.
Mtu huyu alikuwa na agano la moto na Mungu, kwa sababu ni ukoo wa malaika wa moto.
Amina. Amen.
Kwa nini? Ni Mungu mwenyewe ni moto ulao.
Amina.
Na yoyote ambaye ni anamzaa, ni lazima awe na yeye ni moto.
Yes. Amen.
Ndio maana Yesu anasema nimesikuja kuleta amani duniani, nimekuja kuwasha moto.
Hapana.
Na ukiisha kuwaka hakuna atakayeweza kuuzima tena.
Amen. Hey. Oho.
Ndio maana niliwaambia mimi moto nimeshauwasha, hata wakaniua moto hautazima, utaendelea kuwaka.
Tayari. Yes. Ay, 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 ay. Yes.
Na wewe ulioko hapa ndio kinga chenyewe cha moto.
Oho.
Manake ninapowasha moto ukija kujiungamanisha na mimi utakuwa moto.
Ndio.
Na vile ndio vile ambavyo na waovu wote watakuwa kuni za moto wa kumteketeza nani?
Yes. Wote.
Shetani.
Yes.
Na watakatifu wote Mungu anawageuza kuwa miali ya moto.
Yes. Amen. Amina.
Anasema yeye awafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto.
Yes. Amina. Yes.
Ni heri ukawa moto au baridi kuliko ukawa vuguvugu, kwa sababu nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Amen. Amen. Amina.
Mungu anataka akishawasha moto, moto uendelee kuwaka siku zote.
Ndio. Yes.
Eliya alikuwa ni kati ya malaika wa moto ambao alishusha moto kateketeza manabii 450,
Amen. Amen. Wote. Yes. Yes.
kawachinja wote.
Amen.
Tukio kabla alijawa la kimwili huwa linaanzia rohoni.
Amina.
Eliya akawaambia, kama Baali ni Mungu, mwiteni tumuone, fanyeni ibada zenu, ashuke na sisi tumuone.
Yes. Eh. Yes.
Wakatengeneza madhabahu, wakaita ibada zao zote, lakini Baali hakuonekana.
Amen. Amen.
Yeye akawaambia Israeli, ni karibieni.
Yes.
Akachukua majina ya wale akachukua majina ya watu 12, makabila 12 ya Israeli, akayaweka madhabahuni, akaweka na mawe 12.
Amen. Amina. Yes.
Sema amina ya Rabi.
Amina.
Akachukua na majina ya wale manabii 450 na yenyewe akayaweka pale.
Hey. Yes. Amen. Amina.
Asema hawa ni lazima wateketezwe leo.
Oho.
Akatoa sadaka, akamwambia Mungu, na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiye Mungu wa kweli, na wewe kwamba wewe ndiye uliyenituma, sijajituma mwenyewe, sijajileta mwenyewe, ionekane leo.
Ndio. Yesu. Leo. Ndio. Ndio Bwana. Hapana. Hapana.
Maandiko anasema moto ukashuka, ukailamba sadaka, ukayalamba yale maji, ukalamba na zile kuni, ukalamba na yale mawe.
Leo. Ghafla. Yote. Yote. Ay, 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 ay. Wewe.
Alafu ghafla akawaita na wale manabii, akawaambia, nimeanza kuteketeza roho ya nabii wa uongo, sasa ninakwenda na ninyi.
Ndio. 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 Aya.
Akawachinja wote.
Oho. Yes.
Ndivyo itakavyokuwa leo. Kuna watu watachinjwa.
Leo. Ndio.
Utakapobatizwa ubatizo wa roho ya kuteketeza, ndipo ambapo manabii wa uongo wanaotabiri uongo juu ya Hatima yako.
Yes. Leo. Wote. Ndio. Ndio.
Wewe umeandikiwa kubarikiwa, wanasema hapana.
Ndio.
Umeandikiwa kufanikiwa, wanasema hapana.
Ndio. Ehe.
Umeandikiwa hatima ya heshima, wao wameibadilisha iwe hatima ya aibu.
Ndio. Yeah.
Nasema hukumu yao ni kuteketezwa, hukumu yao ni kuteketezwa, hukumu yao ni kuteketezwa.
Ay, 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 ay. Amina.
Umeandikiwa hatima ya utajiri, lakini wao wamegeuza, wanasema utakufa maskini.
Ndio. Ndio. Yes.
Hawa ni manabii wa uongo, tunapindua uongo wao, na leo watafyekwa. Ruka juu, sema wafyekwe,
Ay, ay, ay. Wafyekwe, wafyekwe.
sema wateketezwe,
Wateketezwe.
sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie. Haleluya. Yes.
Uko tayari kupokea ubatizo wa kuteketeza?
Nipo tayari. Yes.
Agano la roho ya kuteketeza.
Amen.
Eliya aliyekabidhiwa agano hili wakati wa kuzaliwa kwake alitahiriwa akiwa na siku 8,
Yes. Amen. Amina. Yes.
na ndipo alipopewa jina la Yohana Mbatizaji, ikiwa ni Mungu anampiga chenga shetani.
Amen. Yes. Amina.
Eliya aliogopeka sana, hata kipindi ambacho Yesu akiwa msalabani alipokuwa akiomba asema Eloi, Elohim, Elohim,
Yes. Amen. Hey. Eloi. Eloi. Hey. Yes.
lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha?
Ndio. Yes.
Wale waliokuwa wanazunguka wakaliposikia wakasema anamuita Eliya, anamuita Eliya, moto utashuka sasa hivi.
Ehe. Ehe. Oho. Ndio.
Wakakamata nyongo ya nyongo, sema sumu, wakaenda kumnyesha ili akate moto kabla Eliya hajaja, kwa sababu alimjua Eliya hana mchezo.
Yes. Yes. Amen. Amina. Yes.
Na hiyo roho ya Eliya ninaagiza iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Napokea.
Maandiko yanasema utazaa mtoto mwanaume, naye ataigeuza mioyo ya wana kuwaelekea baba zao na mioyo ya baba kuwaelekea wana, naye atatangulia mbele yake katika roho ya Eliya.
Yeah. Amen. Amen. Yes. Amina.
Manake roho ya Eliya ndiyo Mungu aliona kipindi cha Kristo kuja ni lazima itangulie, kwa sababu yenyewe hainaga mchezo.
Amen. Yes. Hey. Oho. Eh, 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 eh.
Watengeneza njia wote wa familia wanatakiwa kubatizwa na roho ya moto, roho ya Eliya, ili kwamba chochote unachokikuta njiani ni kukiteketeza.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Chochote.
Anasema kila mlima na kilima lazima kitashushwa, kila bonde litainuliwa, palipopotoka patasawazishwa, palipopindwa patanyooshwa, ili kila mtu apate kuiendea hatima yake katika familia.
Ndio. Lazima. Lazima. Ehe. Oho. Hallelujah.
Hiyo ni roho ya nani?
Ya Eliya.
Roho ya Eliya ambayo iliyoko katika agano la kuteketeza.
Yes. Amen.
Au niitikie utakuwa umeshalogwa.
Yes.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo, chini ya mbeba maono, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho,
Lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen.
miujiza,
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka, umepotea kabisa.
Hakuna kabisa. Kabisa.
Uponyaji,
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
unabii.
Mkono huu nimekupa ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Yes.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Tembo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Kwa majina naitwa Teresia Joseph.
Una shuhuda ngapi?
Moja. Namshukuru Yesu kwa kumponya babangu Joseph na roho ya mauti.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Aliamka asubuhi akienda chooni kadondoka mlangoni akaharisha damu na kutapika damu.
Kwamba alikuwa anaenda chooni.
Ndiyo.
Alipofika akadondoka pale.
Ndiyo.
Akaanza kutapika damu na kuharisha damu.
Ndiyo.
Ehe.
Baada ya hapo akakata kauli wakanipigia simu.
Akakata kauli kabisa.
Ndiyo.
Ehe.
Walipompeleka hospitali ya rufaa pale Iringa, wakamwambia baba maini yametoboka na mapafu, kwa hiyo baba haponi tena.
Kwamba walipoenda kumpima kwenye vipimo, wakasema maini yameharibika.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mapafu yameharibika.
Ndiyo.
Kwa hiyo kupona haiwezekani tena.
Ndiyo.
Na wakatoa ameshakata kauli kabisa.
Ndiyo.
Ehe.
Nikasafiri na vifaa vya kiroho.
Na hiyo hali ilimchukua muda gani haongei, amekata kauli?
Siku 2.
Kwa hiyo kaamua kusafiri na vifaa vya kiroho kutoka Ngomeni.
Ndiyo. Nikamwekea machoni na mdomoni na masikioni.
Uliondoka na nini sasa ambacho ulimwenda kumwekea kule?
Mafuta ya maagano.
Ehe.
Na maji mfuniko mwekundu.
Sawa.
Baada ilipofika saa 6, dokta alikuja akaniambia, mpelekeeni ugali baba akare.
Ehe. Kapona.
Ndio.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo, piga tena ile makofi yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vya kutosha. Yaani siku 2 ajitambui.
Ndio.
Na wakati ameambiwa kwamba maini yameharibika na mapafu yameharibika.
Ndio.
Lakini baada ya kumpaka mafuta ya maagano kule hospitali, dokta anasema mpelekeni ugari.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo,
Ilipofika saa 10 kasema msubiri majibu ya check up ya mwili mzima.
kwamba baada ya hapo mwanake akamfanyia check up tena mwili mzima.
Ndio.
Ehe.
Wakuta baba mzima, kasema mchukueni mpeleke nyumbani sasa.
Mapafu yamepona.
Ndio.
Maini yamepona.
Ndio.
Yuko mzima kabisa.
Ndio.
Wewe nyanyuka tena kwenye kiti mpaka kule kwenye hema. Piga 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 piga. Kwa hiyo mpaka sasa ni mzima kabisa.
Yupo nyumbani hivi wananiona kabisa.
Anakuona hata kwenye TV.
Ndio.
Kutoka Iringa.
Ndio.
Wewe ongeza tena ile makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Piga tena ile amina nyingine nzito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Rehema Samueli Enoki.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu, najishuhudia mwenyewe.
Ushuhuda wa kwanza?
Shuhuda wa kwanza, nilikuwa naumwa, nilikuwa na uvimbe mkubwa ulikuwa ukitoka damu sana, nilikuwa nakuja kuhudhuria hapa ibada nashindwa hadi kukaa.
Uvimbe ulikuwa sehemu gani?
Sehemu ya haja kubwa.
Na umekuwa nao kwa muda gani?
Kwa miezi 4.
Kwamba ukafika hatua mpaka ukawa unatoa damu.
Sana.
Ehe.
Nikaenda hospitali nikafanyiwa operation. Baada ya mwezi mmoja ukarudi tena kwa kasi.
Ukarudi tena kwa mkubwa.
Nikaandikiwa niende Amana na barua ninayo ila nimeisahau nyumbani.
Sawa.
Nikasema siwezi kwenda Amana.
Ukafika sasa hapa Ngomeni.
Naenda Ngomeni, kama kufa nitafia pale.
Baada sasa ya kufika madhabahuni na maombi, nini Yesu amefanya?
Yesu ameniponya.
Uvimbe umetoweka.
Umetoweka kabisa.
Na uko mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Inua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Freedom Pius na shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Ya kwanza namshuhudia mtoto wa mama yangu mdogo. Anaitwa Alam Rashidi. Alikuwa anasumbuliwa na kifafa, anaanguka.
Alikuwa anadondoka kifafa.
Ndio.
Na kifafa kimemsumbua kwa muda gani?
Kwa muda zaidi ya miaka 6.
Miaka 6.
Ndio.
Kila siku anadondoka kifafa.
Anadondoka na kutoka mapovu.
Sawa.
Baada ya kumpelekea vifaa vya kiroho kutoka hapa madhabahuni kwenda Kigoma.
kutoka hapa madhabahuni, Ndio.
Sasa hivi haanguki tena na amepona.
Kapona kabisa.
Ndio.
Na wewe ungenyanyuka kwenye kiti ukanyanyua mikono yako juu ukamrudishia Yesu utukufu kwa makofi na vigelegele vikubwa. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili ni mimi mwenyewe. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Tumbo ilikuwa inajaa gesi.
Sawa.
Ambayo ilinipelekea nikienda hospitali wananiambia mara kibofu, mara moyo mkubwa.
Kwa maana Kwambia moyo wako ni mkubwa.
Ndiyo.
Ehe.
Imenisumbua zaidi ya miaka 8.
Sawa.
Nimezunguka mahospitalini lakini sikufanikiwa. Hadi nikadiriki kwenda kwa waganga.
Ndio. Nako vikashindikana.
Kilikashindikana.
Baada ya kufika ngomeni.
Baada ya kufika hapa Ngomeni kuchukua vifaa vya kiroho, nikachukua na kadi ya partnership.
Ndio. Sawa.
Nimepona.
Umepona kabisa.
Nimepona kabisa.
Tumbo limepona, moyo umepona na uko mzima.
Nimepona. Na moyo umepona. Na iko mzima kabisa.
Kwa nini usinyanyue mikono yako juu kumtukuza Yesu kwa makofi mengi? Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha. Karibu.
Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Lucy John, nilikuwa nasumbuliwa na
Una shuhuda ngapi mama?
shuhuda moja.
Ehe.
Nilikuwa nasumbuliwa na bawasiri na kama wadudu wananitembea mwilini
Na hilo tatizo limekusumbua kwa muda gani?
kwa muda wa miaka 25.
Miaka 25. Ehe.
Lakini tangu nilipoanza kuja Ngomeni na kutumia vifaa vya Ngomeni, hii hali ikawa inapotea taratibu na ikawa tangu mwezi wa 6 haijarudi, maana ulikuwa unakwenda unarudi.
Vifaa vya kiroho. Lakini sasa umepona kabisa na uko mzima kabisa.
Sasa nimepona kabisa, niko mzima.
Nyanyua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Amina Msangi.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kuniponyesha presha, ini pamoja na moyo na miguu.
kwamba ulikuwa unasumbuliwa na pressure na ini. Ini lilikuwaje?
Ilikuwa limezungukwa na mafuta.
Ini lilikuwa limezungukwa na mafuta. Na pressure imekusumbua kwa muda gani?
Na miaka 22.
Miaka 22.
Ndiyo.
Na hilo tatizo la ini umekuwa nalo kwa muda gani?
Nimekuwa nalo ndani ya miaka 2.
Na moyo nao ulikuwaje?
Moyo pia ulikuwa umezungukwa na mafuta.
Sawa. Baada sasa ya maombi,
Baada ya maombi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona.
ini limepona, pressure imetoweka na moyo nao uko mzima kabisa.
Na presha. Ndiyo. Niko mzima kabisa.
Tukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo na vigelegele vya kutosha. Ushuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili namshuhudia binti yangu. Binti yangu alikuwa hawezi kukaa na nywele.
Alikuwa hawezi kukaa na nywele. Zilikuwaje?
Muda wote yeye anavuta nywele mpaka kichwa kinabakia upara.
Yaani anavuta kwa mikono.
Anavuta alafu anakula. Ukiwa umemwangalia anatupa chini.
Ana umri gani?
Ana miaka 20.
Mtu mzima kabisa. Anakula zile nywele na meza
Hiyo hali ilimwanza akiwa chuoni.
toka akiwa chuo, kwamba anaikisha mpaka kichwa kibaki upara kabisa.
Nywele zinafika mpaka hapa alafu hanyoi tena.
Ehe.
Zikishafika hapa kichwa kinaanza kumuuma mpaka zikija zikiota haziumi tena, anaanza tena kuzingoa mpaka kichwa kinabaki upara.
Yaani anang'oa kwa mikono.
Anavuta kabisa hivi.
Fikiria taratibu, ukivuta hata nywele kidogo unasikia kichwa kinavyouma, lakini yeye hasikii hata maumivu kabisa, anavuta tu.
Hasikii kabisa. Na ukiwa humwangalia anaingiza mdomoni.
Anakula.
Ukimwangalia anatupa chini.
Sawa. Baada sasa ya maombi nini kimefanyika?
Namshukuru Mungu kwa sababu baada ya maombi na vifaa vya hapa binti yangu amepona kabisa.
Vya kiroho. Hilo tatizo limetoweka.
Yaani limetoweka, anasuka na anapendeza.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Mikolina Joseph kutoka Iringa.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, namshukuru Yesu Kristo ameniepusha ni ajali ya Jumapili kwenye pikipiki ilichomoka pale zebo la kutoka hivi ikaja ikagusa hapa, ila sijaumia kitu chochote.
Katoka salama kabisa.
Ndio.
Ushuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili, nimesumbuliwa na kifua kikuu muda wa miaka 3.
Miaka 3 unasumbuliwa na kifua kikuu, manake TB.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Nilipokuja hapa Ngomeni kununua vifaa vya kiroho nikavitumia, nimeenda kupima juzi wakasema sina tena.
TB imetoweka, umepona kabisa.
Sina tena. Kabisa kimepona.
Inua tena mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Piga vile vigelegele vya kutosha.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa.
Tulikuja hapa Mwezi wa tatu alikuwa na matatizo, alivimba tumbo, alikuwa hapati choo kikubwa wala kidogo.
Na tumbo lilikuwa limevimba.
Tumbo lilivimba.
Na akawa haja ndogo wala kubwa. Na mliambiwa kwamba tatizo ni nini ambalo limepelekea?
Alienda kwenye CT scan, alipima, aliambiwa ana uvimbe kwenye njia ya haja kubwa. Lakini sasa walivyotafuta ule uvimbe hawakuuona.
Lakini walipopima kwenye vipimo uvimbe ulikuwa unaonekana.
Na kwenye kamera uvimbe unaonekana.
Sawa.
Baada ya hapo tukaendelea kuja huku mpaka ulipofika mwezi wa 7, Jumapili ya uvumba na manemane.
Sawa.
Kuhani alimgusa akiwa pale. Tulivyomguswa tu na mkojo anakojoa mpaka leo.
Anajisaidia haja ndogo vizuri kabisa.
Mpaka leo, anakojoa na tumbo limeisha.
Na tumbo limeisha. Kama tunavyomuona. Inua mikono kwa juu, piga tena makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Poza magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.